Asante ndugu mtangazaji, tukiendelea mbele na maandishi yetu haya ya mwandishi huyu Sheikh Said Nursi, katika nukta ya pili mwandishi anasema hakika muumbaji mwingi wa hekima subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu mfano wa jengo lililokamilika, au pengine ni mfano wa mji uliokamili mipangilio yake. Akajalia hisia utamu iliyo midomoni ni sawa na bawabu, mlinzi imara, na mishipa ya hisia ni sawa na nyuzi za simu, zikifanya kazi nyeti na muhimu ya kufikisha habari baina ya nguvu za kupata ladha na tumbo ambalo lipo kwenye kituo kikuu cha mwanadamu, na hisia hii ya utamu kufikisha kile kilicho bora na kitamu kwenye kinywa cha mwanadamu na kulizuilia tumbo dhidi ya vile vyenye madhara visivyohitajika ndani ya mwili, huku ikisema si ruhusa kuingia, ikivikataa na kuvifukuza na kuvitemea mate kwa dharau mbele ya kila kisichokuwa na manufaa kwa mwili au chenye madhara na kibaya kwake. Kama ilivyokuwa kwa nguvu ya ladha kwenye kinywa ni mfano wa mlinzi, hivyo hivyo tumbo ndio mfalme wa mwili na mtawala wake katika uongozi. Na kama itafikia kima cha zawadi anazopelekewa kiongozi kwenye kasri daraja 100, hakika khumsi yake tu ndiyo yenye kujuzu kupewa mlinzi na wala sio zaidi, ili asije mlinzi akapotea na kusahau wadhifa wake, na hivyo kasri kuvamiwa na waovu na kutoa rushwa kwa senti chache.
Katika nukta ya pili, mwandishi ameweza kumfananisha mwanadamu au umbo la mwanadamu ameweza kulifananisha na jengo lililokamilika au mji uliokamili. Sheikh Hashim, mfananisho huu wa mwanadamu kuwa mfano wa jengo lililokamilika au mji uliokamilika kwa mpangilio yake, lakini pia kwa mfano wa tumbo likiwa kama kasri kwa mfano, alafu mdomo ikiwa ndo kama sehemu ya kuweza kuingilia au ukiwa kama mlango wa kuweza kuingilia. Hili unalizungumziaje kiundani tukiwa katika nukta hii ya pili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwenyezi Mungu mtukufu amemuumba binadamu na kama mfano wa jengo lililokamilika. Tunajua katika majengo kuna kuta, kuna madirisha, kuna wiring, kuna kila kitu ambacho kipo kama katika jengo ambayo ni majengo ambayo sisi tunayafahamu. Lakini katika mwili wa binadamu kuna viungo. Katika vipindi vilivyopita tulizungumzia kuhusu viungo, na kati ya viungo hivyo ambavyo tulizungumzia kuna macho, pua, mdomo, ulimi, masikio, tumbo, miguu na viungo vingine. Lakini Mwenyezi Mungu hakuumba viungo peke yake, akaumba chakula ambacho kitakuwa kinakidhi kila kiungo. Kwa mfano, masikio, kuna mawimbi ya sauti ambayo yako kwa ajili ya sikio kusikia. Ameumba macho, lakini pasipokuwa na mwanga wa jua pengine macho yetu yasingekuwa yanaona. Na ameumba mdomo, akaumba aina mbalimbali ya vyakula pamoja na ladha mbalimbali. Akaumba tumbo, then kisha akaumba chakula kwa ajili ya kulishibisha tumbo hilo. Kwa maana hiyo kila kiungo kinakuwa kina kazi yake, lakini kuna kazi ambazo zinakuwa zinategemeana. Sasa mwandishi katika mfano huu ametumia viungo viwili ambavyo ni mdomo na tumbo. Kwa maana kwamba mdomo ni kama mlinzi wa kuingia tumboni. Tunajua hakuna njia nyingine kula chakula isipokuwa kupitia mdomoni. Sasa unapokuwa unapitia mdomoni, mdomo kazi yake yeye ni kuruhusu au kutoruhusu kile ambacho kinatakiwa kiende tumboni. Sasa kuna ladha ambayo ipo, na mwandishi amesema kama ilivyokuwa kwa nguvu ya ladha kwenye kinywa ni mfano wa mlinzi, hivyo hivyo tumbo ndio mfalme wa mwili na mtawala wake katika uongozi. Kwa maana kwamba kile ambacho kinaruhusiwa kupita mdomoni ndicho ambacho kinaenda tumboni. Lakini mwandishi aliendelea kusema kwamba hivyo hivyo tumbo ndio mfalme wa mwili na mtawala wake katika uongozi, na kama itafikia kima cha zawadi anazopelekewa kiongozi kwenye kasri daraja 100, Hakika khumsi yake tu ndiyo kujuzu kupewa mlinzi na wala sio zaidi. Maanake nini? Maanake ni kwamba kile ambacho tunakula sio kwa ajili ya mdomo, ila kile ambacho tunakula ni kwa ajili ya tumbo na kwa ajili ya mwili. Kwa maana hiyo hatutakiwi sisi tuwe tuna tilia maanani sana ladha ya chakula na kuacha kile ambacho kina kazi ya hicho chakula ambacho inaenda kufanya katika tumbo letu. Kwa maana kwamba chakula kinaweza kawa kitamu lakini kisiwe kina faida katika tumbo. Kwa hiyo kama tukiruhusu ulimi wetu, tukiruhusu mdomo wetu kufurahisha na kuchukua vyakula ambavyo ni vizuri na vitamu, lakini tukaacha kulifurahisha tumbo ambalo ndiyo kama engine, ndiyo kama mfalme ambaye yupo katika kasri hili, ni sawasawa na mlinzi ambaye amepewa hongo kwa ajili ya kuruhusu hata watu ambao hawaruhusiwi kuingia kupita katika mlango ule na kuingia katika kasri na kwenda kufanya madhara katika hilo kasri. Nafikiri huu ndio ufafanuzi wa uhusiano kati ya mdomo na kuwa kama bawabu pamoja na.